Vikosi vya Urusi vimeishambulia usiku wa kuamkia leo miji mitatu nchini Ukraine na kusababisha kifo cha mtoto mmoja na kuwajeruhi watu wengine 24. Mashambulizi hayo yamefanyika siku moja tu kabla ya kufanyika kwa duru ya tatu ya mazungumzo ya moja kwa moja ambayo ni ya amani yaliyopangwa kati ya ujumbe kutoka Moscow na Kiev. Babu Abdallah na taarifa kamili.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameeleza jana Jumatatu usiku uwezekano wa kufanyika kwa mazungumzo kati ya ujumbe wa Kiev na Moscow, japo ameonyesha kutokuwa na matumaini kwamba angeleta maendeleo yoyote katika kuvimaliza vita hivyo vilivyodumu miaka 3 sasa. Hii ni licha ya juhudi za utawala wa rais wa Marekani Donald Trump za kujaribu kuvimaliza vita hivyo, huku juhudi za kiongozi huyo wa Marekani zikishindikana hadi sasa kutokana na msimamo usioyumba wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Duru mbili za mazungumzo zilifanyika mjini Istanbul, huku vyombo vya habari vya Urusi vikiripoti kwamba mji mkuu huo wa Uturuki huenda wakatumika tena kuandaa duru ya tatu ya mazungumzo. Zelensky amesema.
Сьогодні я обговорив з Рустемом Умєровим підготовку обміну та ще однієї зустрічі в Туреччині з російською стороною.
Leo nimejadili na Rustem Umerov juu ya maandalizi ya mpango wa kubadilishana wafungwa na mkutano mwingine wa ujumbe wa Urusi nchini Uturuki.
Умєров доповів, що зустріч планується на середу.
Umerov amesema mkutano huo umepangwa kufanyika Jumatano.
На середу.
Maelezo zaidi yatatolewa kesho.
Завтра буде більше деталей.
Mazungumzo ya awali yaliyofanyika mwezi Mei na Julai yalikuwa na mafanikio kidogo, kwani yaliwezesha ubadilishanaji wa wafungwa wa vita na miili ya wanajeshi waliouawa, lakini hayakuwezesha makubaliano mengine. Wakati mazungumzo hayo yanaposubiriwa, vita vinaendelea bila kukoma. Urusi inaendelea kuishambulia kwa nguvu Ukraine katika maeneo ya mashariki na kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Moscow pia inafyatua makombora na kutumia droni kuishambulia miji kadhaa ya Ukraine, hasa nyakati za usiku. Kuanzia usiku wa kuamkia Jumatatu, Urusi ilifyatua makombora kuelekea maeneo ya Ukraine ya Sumy upande wa kaskazini mashariki, Odessa upande wa kusini na Kramatorsk mashariki. Katika mji wa Kramatorsk, shambulio la bomu lilipiga jengo la makazi ya watu na kusababisha moto. Hayo ni kulingana na mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo Oleksandra Honcharenko. Mvulana mwenye umri wa miaka 10 aliuawa katika shambulio hilo huku watu wengine watano wakijeruhiwa. Mkoa wa Sumy pia haukusazwa katika mashambulizi hayo ya Urusi. Shambulio la droni lilipiga kituo cha mafuta katika mji wa Putil na kuwajeruhi watu wanne, akiwemo mvulana wa umri wa miaka 5. Shambulio lingine la droni lilipiga eneo hilo saa 2 baadaye na kujeruhi watu wengine saba.
Ilikuwa taarifa yake Babu Abdallah.